Habari ya wakati huu tena mtazamaji wa Rizikia Media, karibu kwenye kipindi cha Safari Yangu, kipindi ambacho tumekuwa nacho kwa ajili ya kukufikishia mambo muhimu kwenye maisha yako, tukikusogezea mtu mmoja mbele ya macho yako ili uweze kumfahamu katika mambo makubwa matatu: ni wapi alipotoka, ni wapi alipo na ni wapi anaelekea. Mimi leo nimepata fursa ya kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye nataka nimpe nafasi ajitambulishe, wewe uweze kumfahamu na kisha niweze kuzungumza naye kwa ajili ya hayo mambo ambayo nimekuletea mbele yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Watu wangetamani kufahamu leo niko na nani?
Okay. Mimi kwa jina langu naitwa Apostle Eliya au Dr. Mkuchu.
Apostle Eliya kwa maana ya upande wa utumishi au dokta kwa maana ya taaluma?
Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye natumika chini ya kanisa, lakini pia ni mtumishi wa serikali, natumika katika nafasi ya udaktari.
Daktari kwa maana ya unahudumia watu wenye matatizo mbalimbali Kimwili.
ya kimwili.
Bila shaka kama ni daktari, kuna upande ambao umesimama sana, unashughulika na magonjwa gani? Sababu unaweza kuwa ni daktari lakini sio wa wamama au daktari sio wa watoto.
Okay.
Ni kipi ambacho unashughulika nacho zaidi?
Kwa level ya udaktari, kwa sababu nina diploma ya udaktari, tunaita diploma in clinical medicine. Ile pale manake unasomea magonjwa yote. Ya, unasomea magonjwa yote. Manake ukimaliza diploma ndio unaenda level ya degree, baada hapo ndio una specialize kuwa daktari wa kina mama au wa watoto. Lakini kwa level yangu mimi ya elimu ya udaktari, manake ni daktari wa magonjwa yote.
Umetuambia wewe ni apostle. Turudi sasa kwenye utumishi kwa maana ya apostle ili sasa watu waweze kufahamu. Lini ulianza kujua kwamba wewe ni apostle au ni nani alikuambia kwamba tunaona huduma ya apostle ndani yako?
Okay. Nashukuru kwa ajili ya nyanja hiyo. Kiukweli tangu nimeanza huduma nimesafiri kwa muda mrefu nikijua kama mimi ni mchungaji. Na ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wananiita mchungaji, na mimi ndivyo ambavyo nilijua kwamba ni mchungaji. Lakini aina ya mzigo ambao Mungu aliweka ndani yangu na namna ambavyo ninapita ndani yangu, nikawiwa kujua rasmi kutoka kwa Mungu kwamba mimi haswa ni nani. Sasa pamoja na juhudi nyingi za kumuuliza Mungu, ndipo Mungu akanipa neema ya kunipa maelekezo kwamba niingie maombi ya kufunga siku 40. Kwa nakumbuka mwezi wa 7 mwaka 2022, tunapoelekea mwezi wa 8 nikaingia kwenye mfungo wa maombi, wa mfungo wa maombi ya siku 40. Na nilikuwa nilijiwekea kwamba niwe nafunga lakini pia niwe nalala madhabahuni. Lakini pamoja na mambo mbalimbali ya kumuuliza Mungu au kuomba kwa ajili ya huduma, lakini lengo kubwa ni Mungu anijulishe kwamba mimi ni nani. Je, ni mchungaji kama ambavyo najua mchungaji au watu wanavyoniita mchungaji? Basi napoendelea na ile safari ya maombi, nakumbuka nikiwa katika siku ya 34, nikapata taarifa ya ujio wa mtumishi wa Mungu, Prophet of Destiny, anaitwa Prophet Clear Malisa. Alikuwa na kongamano hapa Iringa, alikuwa anafanyia hapo Royal Palm, ukumbi wa Royal Palm. Ndani yangu nikawiwa kwamba huyu mtu Mungu anaweza akamuongoza kunijulisha mimi ni nani. Madam yeye ni Prophet of Destiny, manake ni nabii wa hatima, lazima atakuwa anajua hatima za watu. Sasa wakati naendelea kumuuliza Mungu, sababu ninapokuwa nasikia kitu huwa mara nyingi nakiombea nijue kama kweli ni Mungu amesema na mimi au ni mawazo yangu. Kama ni Mungu amesema na mimi, mara nyingi huwa napoteza ile hamu au shauku ya kwenda, au Mungu anaweza kufanya jambo lolote litakalotengeneza mazingira ya kublock kwenda au kufika kwenye lile tukio. Lakini kwa kadri nilivyoendelea kuomba ndivyo ambavyo shauku iliongezeka, na hatimaye tarehe 13 mwezi wa 8 nikawa nimehudhuria lile kongamano. Lilikuwa la siku moja tu, Jumamosi. Kwa hiyo niliingia kwenye ibada nikatulia nikisubiri labda atanitabiria, lakini siku hiyo hakuweza kunitabiria. Lakini Mungu mwema akaniambia kwamba, akatangaza kwamba jamani, muda umeenda sana, lakini nilitakiwa kesho niwepo Dar es Salaam kwa ajili ya kuongoza ibada, lakini ndani yangu nawiwa kubaki tena kesho. Kwa hiyo ikabidi warudie tena siku ya pili ambayo ndio tarehe 14. Hiyo siku nilimwambia Mungu, naomba ninapoenda pale niwe wa kwanza kutabiriwa kwamba mimi ni nani. Na kweli nilipofika siku ya tarehe 14 ilikuwa Jumapili, mida saa 3:30, Prophet Clear Malisa alivyoingia, mtu wa kwanza kumtabiria alikuwa ni mimi. Akaniambia kwamba ninaona huduma kubwa ya kitume juu yako. Umeona? Kile kitu kikanishangaza kwanza kwamba kwanza yani nilitegemea kutabiriwa, lakini nilisikia shauku kubwa sana. Akasema naona neema kubwa ya kitume iko juu yako, lakini pia namuona malaika Bwana ananiambia kwamba nikuite jina lako la kiroho.
Ndipo kwa mara ya kwanza nikapata kujua kwamba jina langu la kiroho ni Eliya. Kwa hiyo ndio maana nikaitwa au najiita Apostle Eliya.
Kwenye wito ambao umeupata wa kuwa apostle, watu wako wa karibu waliupokeaje? Hasa wale ambao ni viongozi wako labda wa juu wanaokuongoza kwenye masuala ya kiimani sasa.
Ndio.
Walioko juu yako au na wale ambao mko kwenye mazingira sawa na walioko chini yako. Haya makundi matatu yaliipokeaje huduma yako ya kuwa apostle?
Okay. Sijafanya utafiti wa ndani kwamba wamepokeaje, lakini kwa historia yangu mimi hapa nimezaliwa kanisa la Anglican. Kwa kanisa la Anglican limenilea nikiwa natumika. Kwa hiyo mwanzo wa huduma yangu nilikuwa natumika na makanisa mbalimbali, Anglican, Lutheran, TAG na makanisa mengine. Lakini kadri safari ilivyoendelea, ndani yangu nikawiwa kuondoka. Sio kwa nia mbaya, lakini ni ngazi katika ukuaji, ni ngazi katika huduma. Kwa sababu Mungu alisema kwamba inatosha walivyokulea, sasa ni wakati wa kwenda kwenye viwango vingine. Kwa hiyo ilibidi nifanye utaratibu na nikajiunga na kanisa moja inaitwa Jerusalem Spiritual Transformation Church. Lakini kabla sijajiunga rasmi na hilo kanisa, nilichukua hatua mwafaka za kwenda kwa askofu wangu wa Anglican na nilienda kuaga vizuri na akanibariki, na hatimaye ndipo nilipoingia kwenye kanisa ya Jerusalem Spiritual Transformation Church ambayo makao yake makuu ni Arusha. Lakini ina maana huu wito wa kuitwa mtume umekuja nikiwa tayari nimeondoka kule, ambapo sasa katika kanisa ambalo nahudumu nalo, wao zile huduma tano kwao sio shida, maana wanaamini katika huduma tano kwa maana ya mitume, manabii, wainjilisti, mwalimu na mchungaji.
Mtume, wainjilisti, mwalimu, mchungaji.
Kwa haijawa changamoto kubwa sana, ingawaje kuna watu ambao wameongezeka baada ya kujiita hivyo Apostle Eliya. Kuna watu wameongezeka, lakini pia kuna watu wamerudi nyuma,
Twende kwenye sababu za hawa watu kurudi nyuma. Ilikuwa ni nini sana? Kutokukuamini kwenye kiwango cha utumishi wako au ni nini?
kwa sababu sikuwa nimetaka sana kuwafuatilia, bali nilikuwa na focus zaidi ule wito ambao Mungu ameweka ndani. Lakini unaona tu kabisa kwamba kama kuna mtu ambaye labda ulimweka kwenye group la WhatsApp, mwanzoni alikuwa anafuatilia mafundisho yako, ana comment, lakini unakuta baada ya kujiita kwamba jina langu naitwa Apostle Eliya, sasa hivi natembea katika huduma ya kitume na kinabii, unakuta hawezi kucomment chochote, lakini pia unakuta mawasiliano yanapungua tofauti na mwanzo. Lakini pia kingine ambacho nime experience, mialiko ile wakati natumika na sijawa bado mtume, mialiko ilikuwa mingi kwenye makanisa, unaitwa kanisa hili, kanisa hili. Lakini baadaye walipopata taarifa, nafikiri baada ya kupata taarifa nikakuta ile mialiko imepungua.
Imepungua.
Kwa hiyo nikagundua kwamba ni kutokana na huduma mpya ambayo Mungu ameweka ndani yangu.
Hauoni kama huenda labda kwenye hiyo mialiko iliyopungua sababu kubwa labda pengine wao hawaamini kwenye zile huduma tano? Ukijaribu kufuatilia labda huenda wao kwenye hizo huduma tano ambao hawaamini ndio ambao hawapo karibu na wewe.
Ni asilimia kubwa, ingawa siwezi kusemea sana kwa sababu tunasimama zaidi kwenye maandiko. Labda pia iwe kama ushauri kwao kwamba wangesoma maandiko, kwa sababu Mungu mwenyewe anaamini katika huduma tano.
Yeah.
Yesu Kristo mwenyewe anaamini katika huduma tano. Na hata kitabu kile cha Waefeso 4:11 anasema Mungu aliwaita wengine kwa mitume, wengine kwa manabii, akawaita wainjilisti, walimu pamoja na wachungaji. Kwa maana yake Paulo mwenyewe anazungumza habari ya huduma tano wakiwemo manabii pamoja na mitume. Yeah.
Kibiblia kazi ya apostle ni nini na anatakiwa kuwa apostle kwenye mazingira gani?
Kwa sababu apostle ni huduma ambayo tunaweza kusema kwamba ni huduma ya kwanza, ni huduma kubwa. Na ndio maana apostle au mtume ni mtu ambaye amepewa neema za huduma zingine zote. Kwa hiyo ndani ya apostle au ndani ya mtume tunapata huduma ya kichungaji umomo, maanake kazi ya kuchunga inamuhusu. Tunapata huduma ya kiuinjilisti, kazi ya kuinjilisha pia inamuhusu. Tunapata huduma ya kiwalimu, kazi ya kufundisha pia inakuwepo.
Fundisha inamuhusu,
Tunapata huduma ya kinabii. Ingawa katika hizo huduma zote au hiyo neema ya huduma zingine kuna moja itajitokeza zaidi. Lakini mtu anapoitwa apostle manake ana uwezo wa kugusa mengine yote.
uwezo wa kubeba haya mengine yote.
Anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mlezi, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa ni watu muhimu sana katika kanisa na tunawahitaji sana. Na hata pia Biblia imesema wazi kabisa kwamba kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Maana kwa lugha nyingine, Kanisa ili liweze kuwa imara, hizi huduma mbili lazima ziwepo, mitume na manabii.
Lazima kuwepo mbili ziwepo.
Kwa manake naweza kusema kwamba kama kanisa aliamini juu ya mitume na manabii, manake msingi wake ni lazima tuulizwe maswali kwamba umekaa kaaje.
Naomba tufahamu hapo Apostle. Unaamini katika uwepo wa mitume na manabii ambao sio sahihi?
Ninaamini kwa sababu hata Biblia pia imesema.
Huoni kama uwepo hawa watu umekuja kupelekea kuondoa imani sasa kwa watu kiwango ambacho ninyi ambao mmekuwa ni mtume sahihi au mtumishi wa Mungu wa kweli kukosa kibali cha kuaminika?
Labda tu niseme kitu kimoja. Kwanza mimi naweza kusema kwamba kinachosababisha watu wengi kuwe na taaluki ya mitume, manabii ni kwamba ni huduma ambayo haijazoeleka. Inawezekana kanisa lilipita katika kipengele cha giza, alafu baadaye ilipopata nuru ndio hii huduma zikaibuka. Kwa sababu siku zote popote palipo na original, fake lazima inakuwepo.
Lakini kama fake imechukua nafasi kubwa sana kwenye kizazi chetu kuliko
Ya, inawezekana ni kweli imechukua katika nafasi kubwa, ingawa sio rasmi sana, lakini unajua jambo ambalo linafuatiliwa kwa ukaribu na kwa wingi ndio ambalo linaweza likajifunua katika ubaya kwa wingi na katika uzuri kwa wingi. Kwa sababu kutokana na picha ambayo imeumbika ndani ya mawazo ya watu na ndani ya mitazamo ya watu, uwe na uhakika kabisa kwamba hata ikitokea mchungaji wa uongo au mchungaji feki, watu watakimbilia kusema kwamba huyu ni nabii feki au ni mtume feki. Hata ikitokea walimu feki. Tena naweza nikasema kwamba huduma ambayo ni hatari zaidi, ambayo inaweza ikaathiri kwa kiwango kikubwa sana kanisa na watu, ni huduma ya kiwalimu. Kwa sababu mwalimu ndio anayejenga misingi. Anapoweka fundisho ndani ya mtu ndio anayobadilisha mfumo mzima wa kanisa au mfumo mzima wa taifa au wa jamii au wa taasisi yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tu watu wameshakai kwamba mitume wa uongo, manabii wa uongo, lakini bado kuna wachungaji wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo. Anaweza akapotosha neno kwa ajili ya manufaa yake binafsi au kwa ajili tu ya namna ambavyo anajisikia yeye. Kwa hiyo niseme kwamba sio kwamba mitume na manabii wa uongo ni wengi, ila ile picha iliyoumbika ndani ya watu juu ya hizi huduma, ile negativity ambayo imeumbika kwa watu imekuwa kubwa kuliko huduma zingine, kiasi kwamba hata mtu wa huduma nyingine akiwa muongo au akiwa fake anakuwa grouped kwenye mitume na manabii.
Okay, tufahamu kutoka kwako. Mimi natamani sasa nianze kufuatilia na nijue uhalisia kwamba nikimuona huyu nijue huyu ni mtume au nabii real, au nikimuona huyu nijue kwamba huyu ni feki. Ni vigezo gani mnavitumia ili kubaini kwamba huyu ni wa kweli na huyu sio wa kweli?
Kikubwa ambacho tunaangalia ni Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa unaweza ukamtambua nabii wa kweli au mtume wa kweli au nabii wa uongo au mtume wa uongo kupitia matunda yake. Sasa tunapozungumzia matunda au matendo yake, tunapozungumzia matunda maana yake tunaangalia kile alichokiacha. Kwa mfano, anaweza akaja mtumishi kwenye kanisa akafanya semina, tupime lile fundisho lake lina athiri kwa namna chanya kiasi gani watu walioko kwenye ile eneo. Lakini cha pili tunaangalia pendo la Kristo katika huduma huyu mtu, kwa sababu Mungu mwenyewe amejitambulisha kama ni pendo kwetu. Je, huyu mtume au nabii anavyosimama, je, nini kinatangulia mbele? Je, ni pendo la Kristo au ni tamaa zake mwenyewe au ni nguvu za giza? Kwa sababu hakuna namna mtu anaweza akaigiza upendo. Hakuna namna mtu anaweza akaigiza upendo. Atajaribu, lakini hawezi kufikia kiwango. Kwa haijalishi huyu mtu atakuja na miujiza, atakuja ishara na maajabu, lakini udhihirisho wa kiungu ndani yake kupitia pendo lazima tuanze kuona. Tuanze kuona huyu mtu ana huruma, tuanze kuona huyu mtu ana moyo wa kuhudumia watu, tuanze kuona huyu mtu ndani yake ana roho ya kuwaleta watu kwa Yesu, sio kwa ajili ya kulitangaza jina lake na kupata umaarufu. Manake huduma yoyote lazima iambatane na pendo. Watu waanze kuona lile pendo la Kristo ndani. Hapo ndio tunaweza tukapima kwamba huyu mtu ni nabii au ni mwalimu, nabii au mtume wa kweli. Lakini pia kitu kingine tunaangalia kwamba, kwa sababu tukisema pia kwamba tutawatambua kwa matunda yao au kwa matendo yao, ni kitu ambacho ni cha muda. Kupima matunda ni muda, matendo pia ni muda, kwa sababu mtu amekuja kutoka Dar es Salaam humjui, na anahudumu, baada hapo anaenda hotelini, ni hudumu anaenda hotelini. Tunaangalia kitu kingine, tunasema ile spirit of discernment, yani roho ya utambuzi wa kiroho ndani. Kuna huduma, kuna moja kati ya karama ni karama ya kupambanua roho.
Ndani yako fundisho linapokuwa linapita, ndani yako utashuhudiwa. Vipi? Unasikia amani. Biblia inasema hivi, na amani ya Kristo inayopita fahamu zote itawahifadhi, au amani ya mioyoni mwenu. Kwa hiyo wewe unayesikiliza lile fundisho, haijalishi miujiza inatokea, lakini kama kweli uko vizuri utashangaa unakosa amani. Kwa nini ukose amani? Maana wakati mwingine ni alert ya Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu sio sahihi, huyu mtu sio sahihi. Kwa hiyo tunapima katika viwango hivyo.
Sawa. Kwenye maandiko pia Yesu alijaribu kuzungumza kwa habari ya siku za mwisho kutokea kwa mitume na manabii wa uongo. Mnatumia nguvu gani ninyi ambao ni mitume wa kweli kujaribu kuwafikia hawa ambao ni mitume na manabii wa uongo, kuwakumbusha au kuwajulisha kwamba hiki mnachokifanya sicho mlichoitiwa?
Kuwakumbusha. Unajua changamoto tulio nayo ambayo imekuwa ikiwaathiri watu wengi ni kutokujua wito wako ni upi. Lakini kama kila mtu angejua wito wake, nafikiri tungepunguza tatizo, kwa sababu hauwezi kumaliza, kwa sababu wakati mwingine pia ni utimizwaji wa maandiko. Kwa sababu kama Biblia inasema kwamba watatokea manabii wa uongo, walimu wa uongo pia, si ndio? Obviously hawatafanyeje, lazima wawepo. Umeona, lazima wawepo na watawadanganya wengi. Kwa kudanganywa wakati mwingine pia ni utimizwaji wa maandiko. Kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kusimama kwenye kweli. Mtume asimame kwenye nafasi yake kwa kadiri alivyoitwa kwenye kipengele gani. Aliyeitwa kuonya aonye, aliyeitwa kukemea akemee, aliyeitwa kwa sababu sasa hivi tunao watumishi wengi ambao haubiri habari ya, hakemei habari ya tuseme habari ya dhambi ile serious, lakini unakuta amejikita zaidi kukosoa mafundisho ya manabii au mitume au wachungaji ambao anaamini kwamba wako kinyume.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukamlaumu na yeye, inawezekana Mungu amemuita kwenye hilo eneo. Shida inayokuja ni pale unapovuka kutoka kwenye wito wako kwenda kwenye jambo lingine, kwa sababu unajua kila kitu au kila huduma unayoingia kuna vita yake. Sasa vita usioandaliwa inaweza ikakugharikisha au ikakuharibu. Ndio maana kuna watu wameitwa kwa ajili ya kukemea serikali, kuna watu ambao wameitwa kwa ajili ya kukemea makanisa na viongozi wa dini. Sasa usianze kusema kwamba mbona mchungaji fulani hakemei hili, mbona nabii fulani yeye hakemei hili. Hajaitwa huko. Aliyeitwa huko atasimama atasema. Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira, siwezi nikasema kwamba kila mtume asimame azungumze habari ya nabii wa uongo au habari ya mtume wa uongo au mwalimu wa uongo, bali ninachosema kwamba kila mtu asimame katika nafasi yake, na bidii kubwa ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni kumtangaza Yesu Kristo. Kadri Yesu Kristo atakavyosambaa na kuingia kwenye mioyo ya watu, automatically manabii wa uongo na mitume wa uongo na walimu wa uongo watawekwa wazi. Mahali palipo na Mungu, uharibifu pia huo unakuwa wazi.
Kuwepo.
Yeah.
Okay, sasa tufahamu basi nini huwa kinafanya kuwe kuna gharama kubwa kumfikia mtume au nabii? Kwa sababu najua ni ngumu sana kumfikia mtume au nabii kikawaida. Mimi mwenyewe ni vile nimepata tu fursa, sababu tayari kwenye mazungumzo haya nimepata fursa ya kuona, lakini kunakuwa na changamoto kubwa sana, gharama zinakuwa ni kubwa sana kumfikia mtume au nabii.
Ndiyo. Okay.
Sababu huwa inakuwa ni nini?
Okay.
Ikiwa ni huduma mmepewa na Mungu kwa ajili ya watu.
Lakini mimi hujatumia gharama kuniona.
Ni kweli, haina maana kwamba gharama mahali pengine hazitumiki. Nataka kujua kwa nini kunakuwa na gharama kubwa kumfikia mtume au nabii.
Okay. Labda hilo hapo naweza nikajibu kwa namna hii. Nirudi kusema kwamba inategemeana na wito, namna mtu alivyoitwa. Ukisoma kitabu cha Samueli, nafikiri ni andiko ambalo wamekuwa wakilitumia zaidi kwamba baada ya Sauli kupoteza wale punda akiwa na mjakazi wake, mjakazi wake akasema kwamba punda wamepotea, lakini yupo mwonaji. Zamani katika Biblia Agano la Kale nabii walikuwa wanamuita mwonaji.
Yeah.
Kwa akasema hakuna nabii au hakuna mwonaji yote ambaye tukimuona anaweza akatusaidia. Yule na Sauli akasema kwamba atakuwepo, lakini hapa nilipo sina chochote mfukoni mwangu. Yule mjakazi akasema mimi ninayo senti hapa kadhaa, twende tukamuone. Kweli wakaenda kumuona. Kwa hiyo ile inatupa picha kwamba kumuona mtumishi wa Mungu, ingawa haiwezi kuwa rasmi sana, lakini ni vizuri ukawa na kitu chochote kama zawadi. Lakini pia tukija hata kwenye ufalme wa kimungu, Malkia wa Sheba alipokuwa anakwenda kwa Sulemani baada ya taarifa zake kwamba yeye ana hekima kubwa, Hakwenda mikono mitupu, alichukua vitu vya thamani akaenda navyo kumwona mfalme. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kimungu kuna namna fulani zawadi inampa mtu nafasi. Ukisoma kitabu cha Mithali anasema zawadi humpa mtu nafasi na umpeleka mbele ya wakuu. Kwa hiyo ni namna ambavyo ni mfumo wa kiroho, ingawa siwezi nikalisemea sana, inategemeana na wito ambao mtu ameitwa. Kwa mfano kama mimi, si labda kwa sababu ndo naanza, lakini siwezi, sitamani pia kuwa na utaratibu wa kwamba ili mtu anione lazima atoe fedha. Na lakini kwenye makanisa kadhaa ambayo ni ya kinabii nimehudhuria, hata kwenye kanisa la babangu wa kiroho Prophet Clear Malisa ameweka utaratibu wa kwamba ukitaka kuonana naye lazima uwe na sadaka, wanaita sadaka ya mbegu. Na lengo kubwa watu wakishafundishwa manake ni kupata kufahamu kwamba ile sadaka sio kwa ajili ya nabii, ile sadaka ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kuinua imani. Kwa sababu kitu unachokitolea sadaka, kuna namna moja au nyingine imani yako inainuka kuambatana na ile madhabahu ili iweze kukusaidia kuliko ukawa mikono mitupu kabisa. Ingawa si sheria na wala si kila huduma lazima ifuate hiyo kanuni, ila kuna mambo mengine madhabahu haiwezi kasimama kukutetea bila kupokea sadaka yako. Maanake kupokea sadaka ni sasa unakabidhi moyo wako.
Okay, turudi hapo kwenye nibaki sasa na wewe sasa, kwa sababu ndio kwanza umeanza na ni huduma ambayo Mungu amekupa na watu wameipokea, na ninaamini pia mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hizi kupitia Rizikia Media, ata mwishoni tutatoa mawasiliano namna ya kukufikia, kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwamba kumbe uendaji kwenda na sadaka kwa mitume na manabii sio dhambi, lakini pia isikufunge kwamba kwa sababu una kitu kidogo usiende kabisa kwa na tatizo lako.
Ndio. Sawa. Yeah.
Hawa ni watumishi wa Mungu. Twende kwenye historia ya Yesu na wanafunzi wake, tunawaita mitume 12 ambao walikuwa wanafanya kazi ya kutembea mitaani pamoja na Yesu.
Ndio. Ndio.
Nataka kufahamu kwako, umejipangeje sasa kuanza kuwafikia watu walioko mitaani, ukiachana wale ambao watakujia kanisani?
No. Okay. Huo ni mpango ambao upo kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo kwa mtumishi yoyote. Anasema nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, wakiamini na kubatizwa wataokoka. Manake ni andiko ambalo linatugusa wote. Anasema nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote ambao wanapaswa kuyashika. Manake ni agizo la kila mtu. Kwa hiyo mimi sio tu ninapanga, lakini nimefanya, kwa sababu nina muda kidogo tangu nimeanza huduma. Kwa tumekuwa tukifanya mikutano hasa maeneo ya vijijini kwetu. Vijijini kwetu kule, kwa sababu mimi natumika pale Nyang'oro Isimani. Kwa tumefanya mikutano ya nje, lakini pia tumefanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, na tumejipanga kwa sababu sasa hivi ni kipindi ambacho watu wako bize kulima. Kwa hiyo muda mwingi watu wako mashambani. Kwa hiyo watu wanasubiri kipindi kile cha kiangazi, mavuno, watu wanapovuna muda mwingi wanakuwepo majumbani. Basi huduma kama hiyo huwa tunafanya kwa sababu ni agizo la Yesu, ni huduma ya kwanza ambayo kila muumini lazima afanye. Huduma ya kiinjilisti ni huduma ya kila mtumishi, haijalishi ni nani, inamhusu kila mtu. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo.
Kwa bila shaka pia unawafikishia ujumbe na mitume wengine na manabii kwamba wasisahau kwenda kufanya uinjilisti kwa maana ya kukutana na watu pia.
Yani hiyo ndio huduma inayomtambulisha Yesu. Na wakati mwingine tunasema ni kipimo cha kwamba huduma yako wewe umeitwa na Mungu au umejiita, au kuna yani namna gani unawavuta kwa Yesu watu. Biblia inasema habari ya mavuno, umeona kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na Mungu, moja kati ya ajenda kubwa ni kuhakikisha kwamba anakuwa na watendakazi wa kutosha, kuhakikisha kwamba tunamvunia Mungu mavuno, kuwaleta watu kwa Yesu.
Kumekuwa na changamoto ambayo mimi naiona sasa, nataka unisaidie kwa upande wako. Mtu akishapata wito, kwa mfano waimbaji, akiwa labda yuko huku mkoa wa Iringa akatoa nyimbo yake moja ikafika mahali fulani, anafanya maamuzi ya kuhamia Dar es Salaam. Nataka kufahamu sasa wewe kwenye huduma yako, achilia mbali kuhamia Dar es Salaam au kuhamia Arusha, una mpango wa kuhama kutoka kijijini kuhamia mjini kwa ajili ya huduma hiyo, au bado hujaliona hilo kwenye utumishi wako na maono yako?
Okay. Kwa sasa hivi sijaliona, lakini namsikiliza Mungu zaidi. Kama Bwana atasema ama, nitahama. Kama Bwana atasema endelea mpaka maisha yako yote, nitaendelea. Lakini kwa sasa hivi nimejikita zaidi kijijini.
Huduma na kazi ya udaktari havikubani kwa asilimia fulani? Inapotakiwa muda wa kwenda kazini, alafu Mungu anakuambia na kuhitaji mlimani. Imekaeje?
Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anafahamu yote na ndiye aliyenipa huduma. Na wakati ananipa huduma pia alijua kwamba mimi ni mfanyakazi. Na ingawa nilipata huduma kabla sijaingia kazini, lakini yeye ndiye aliyeniwezesha hata kupata hiyo kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuwepo ofisini kwa ajili ya kazi ya kutibu watu kimwili, lakini kuna wakati wa kuwa madhabahuni. Kwa hiyo ni kweli ingeweza kuleta changamoto, lakini ni changamoto ambazo ni rahisi kutatulika kwa sababu unapokuwa mtumishi kwanza hautaki kuwa mbinafsi, unatakiwa utengeneze watumishi wengine. Kwa hiyo napokuwa kazini, napotokea huduma ambayo inanihitaji mimi au inahitaji huduma ya kwangu, kuna watu ambao nimewaacha ambao wanaendelea kuhudumia. Mimi ninapotoka kazini, basi naenda kuwahudumia pia watu wengine. Kwa hiyo kwa staili hiyo tumeweza kuwa tuna manage vizuri.
Haya, tufahamu basi jambo lingine la mwisho kwake kabla sijampa nafasi ya kuongea na mtazamaji kuhusiana na matumizi ya vitu mbalimbali ambavyo mitume na manabii mnavitumia.
Okay.
Tuna mafuta, tuna vitambaa, tuna vitu ambavyo vinashikika, niseme material things ambavyo mitume na manabii wanavitumia, ambavyo kwa asilimia fulani huenda vimefanya pia watu wengine wasiweze kuiamini hiyo huduma.
Okay.
Hebu niambie matumizi ya hivi vitu kibiblia na kwenye uhalisia wake vikoje?
Tunarudi tu pale pale kwamba nategemea na wito, na zaidi sana tunatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Kwa jambo lolote ambalo mtume au nabii anafanya, ingawa sio mitume tu, hata wachungaji pia wanatumia hivyo vitu, maadamu ni Roho Mtakatifu anayemuongoza na kuna neno la Kristo ambalo linampa backup ya kile kitu, basi hicho kitu maana yake ni halali kutumika. Kwa mfano, kwa habari ya mafuta, ukisoma kile kitabu cha Isaya 10:27 anasema itakuwa siku hiyo mzigo utaondoka begani mwake na nira shingoni mwake kwa kupakwa mafuta. Kwa maana yake kuna aina fulani ya nira ambazo zimemfunga mtu, bila mafuta haiwezi kuvunjika. Kuna aina fulani ya mizigo ambayo watu wameibeba, pasipo mafuta haiwezi kuvunjika. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Yakobo 5 nafikiri 13 anasema mtu wa kwenu akiwa na furaha na aimbe, akiwa na huzuni sijui na aimbe tenzi. Lakini pia mtu wa kwenu akiwa mgonjwa na awaite wazee, wale wazee waje wamuombee kwa kumpaka mafuta kwa imani. Anasema hata kama mtu yule alikuwa na dhambi, kwa sababu tu ya imani ya wale watu kumuombea na kumpaka mafuta, yule mtu ataponywa na kusamehewa dhambi. Kwa hiyo unapoona watu wanatumia mafuta, sio kwa sababu wamejitungia tu, manake ni maandiko yameongoza. Lakini kwa habari ya leso tunaambia kabisa kwamba watu walileta leso, wakaleta nguo, lakini leso pia ya Paulo iliweza kuwaponya watu. Kwa hiyo sasa hivyo tunaita visaidizi upako ambavyo watumishi wamekuwa wakivitumia. Ni kwa sababu kuna msingi wa maandiko. Sitetei kwa sababu kuna wengine wanaweza wakazidisha sasa. Umeona? Na ndio maana kuna siku moja nilimuuliza mtumishi mmoja nikamwambia nini mipaka ya mafunuo? Akaniambia mipaka ya mafunuo ni neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake chochote kinachozidi neno lazima tukiquestion. Lazima tukiquestion. Kwa mfano maji, Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 25 na 26 anasema kwamba nami nitanyunyizieni maji na kuwatakaseni, nami nitawaondoleni vinyago vyenu. Kwa hiyo maji kumbe ukiyatumia kwa ajili ya andiko, ukaachilia mahali, kuna utakaso unatokea. Lakini pia kitabu cha Mwanzo 1:3 anasema naye Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji, ndipo Mungu akatamka. Kumbe tuna uwezo wa kuachilia Roho wa Bwana kwenye maji, tukatamka neno likafanyika kuwa uponyaji kwa watu. Na niseme tu kwamba asilimia kubwa, ndio maana tunarudi tu yote katika, tunarudi katika aina ya huduma uliopewa. Kwa mfano huduma ya kitume ni huduma ya matendo zaidi kuliko, yani maombi mara nyingi ni maombi ambayo tunapeleka mbele za Mungu, lakini baada ya hapo ni Mungu kukupa cha kufanya. Kwa mfano fimbo ya Musa iligawanya bahari ya Shamu. Umeona? Miguu ya makuhani ilipokanyaga kwenye maji ya mto Yordani, maji yakakauka. Kwa hiyo ni tunapoenda mbele za Mungu tunasikiza zaidi maelekezo kwamba huyu mtu mfanyeje, huyu mtu muombeje. Kwa sababu bila hivyo basi utakaukiwa koo, utaombea kila mgonjwa. Lakini mwingine tu naambiwa huyu hapa, mwambie angalie sehemu fulani, labda angalia madhabahu. Ukiangalia madhabahu utapona. Na kwa hiyo unashangaa mtu alikuwa anaumwa akiangalia tu madhabahu kwa mujibu wa maelekezo, unashangaa anafanyaje? Anapona. Nini maandiko ambayo yanaweza kutuback up? Waliambiwa watazame nyoka wa shaba, wale nyoka wengine na zile sumu zikawa zimewaachia. Kwa kila kitu kinachotendeka tunaweza kukipima kupitia neno la Mungu.
Sawa, nikushukuru kwa ajili ya muda wako. Nataka nikupe nafasi umwambie mtazamaji namna ambavyo anaweza akakupata, au kama una mawasiliano, kama unatumia mtandao wa kijamii, basi huu ni muda wako wa kusema na mtazamaji wa Rizikia Media. Karibu.
Okay, labda niseme tu kwamba kwa namna nyingine tena nijitambulishe kwamba naitwa Apostle Eliya au Dr. Mkuchu. Huduma yangu ambayo natumika nayo ni huduma inaitwa Apostolic and Prophetic Fire Ministry chini ya kanisa la Jerusalem Spiritual Transformation Church ambayo makao yake makuu ni Arusha, lakini ninapatikana maeneo ya Nyang'oro, kata ya Nyang'oro, tarafa ya Isimani, mkoani Iringa. Manake ndiko ambako kanisa letu linapatikana. Na ukitaka kunipata unaweza ukanipata kwa njia ya mawasiliano. Mara nyingi wanatumia namba ya Voda ambayo ni 0758 41 38 na 40, 0758 41 38 40. Pale Nyang'oro kanisani huwa tunakuwa na ibada ambazo ni katikati ya wiki kuanzia saa 10 mpaka saa 12 siku ya Jumatano, lakini pia siku ya Ijumaa. Lakini pia tunakuwa na ibada kubwa sana inayohudhuriwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni nje ya mkoa wa Iringa pia na nje ya vijiji vya pale Nyang'oro. Hiyo ibada inaanza siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 8 hadi saa 9. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini pia unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp kwa kutumia hiyo namba. Lakini kwenye Facebook unaweza ukanipata kwa kuandika jina la Clement Mkuchu, ndio ambao unatumia kwa sasa. Asanteni sana.
Nikushukuru kwa ajili ya muda wako, na naamini mtazamaji ambaye amefuatilia mahojiano haya atakuwa na fursa pia ya kukutafuta na kufika kanisani. Kwa hiyo kutoka sasa uwe tayari kupokea simu nyingi sana na kuwahudumia watu pia kwa njia ya mawasiliano. Asante mtazamaji wa kipindi cha Safari Yangu, na huu ndio mwisho kabisa wa kipindi cha Safari Yangu kwa siku ya leo. Najua umepata nafasi ya kusikiliza na kukutana na mafundisho haya kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na mimi naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha tukutane kwenye ibada hizo ambazo zipo kwenye ratiba hapo kwa ajili ya kupokea mabadiliko ya kiroho na ya kimwili pia. Mimi ni Dennis Kisitu na hii ni Rizikia Media.